BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Rosemary Wolfgang Limo, ni mwanafunzi wa BAPRIM, kirefu chake ni Public Relations and Marketing. Ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi SAUTSO katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Well, Sauti Ladies ni klabu ambayo imeanzishwa na mimi binafsi, ambapo ni kutokana na niliona changamoto ambazo zinawakumba mabinti wengi hasa hasa ku drop out kwenye masomo yao kutokana na ukosefu wa ada, changamoto ya fedha. Kwa hiyo baada ya kuona hivi nikafikiria kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kitu kikamuokoa yule binti ambaye ana drop out ili aendelee na masomo. Kama mimi nimefanikiwa kuingia mpaka mwaka wa tatu, kufika mwaka wa tatu, kwa nini na yule asifike? Kwa hiyo nikaona ni kuorganize na tuanzishe club ambayo tutapata wadau wa kuwasaidia mabinti wenzetu ili kufikia ndoto zao. Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tume launch event ambayo imeizindua kabisa harambee hiyo, na tunawakaribisha wadau wengine wa SAUT na wasio wa SAUT sehemu mbalimbali za Tanzania ili kumwezesha binti kutimiza ndoto zao. Leo tumefanikiwa kumsaidia binti mmoja, tumepata mfadhili ambaye atamlipia ada, lakini pia tumempata mfadhili ambaye atampa malazi, sehemu za kuishi, lakini pia tumeweza kupata mtu ambaye atamfunda vizuri katika ile biashara yake. Kiukweli amejitahidi na mimi nilimpenda, na ndio maana nikaona ni kweli anahitaji msaada. Alikuwa anauza vocha, kwa hiyo kwa yeye kuuza vocha aliona asifanye biashara nyingine ambazo mabinti wengine wana take it, yani wanaichukulia ndio njia rahisi ya kupata mahitaji yao, ila yeye akaona afanye biashara ndogo ndogo ili hata ajikimu kwa chakula, lakini mahitaji mengine ya kisichana. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mdogo, anauza vocha madarasani, lakini pia hata nje ya madarasa anauza. Ukimtafuta tu anakuletea vocha. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kumuokoa binti kama huyo katika ku drop out, na nimefurahishwa sana na mgeni rasmi wetu dada Flora Magabe. Nashukuru pia ofisi yake nzima ya mbunge wa Nyamagana. Nashukuru pia hata kwa mkuu wetu wa chuo Vice Chancellor kwa ajili ya kuturuhusu kufanya kitu kama hichi ndani ya chuo chetu. Lakini pia nawashukuru sana mamadams wetu ambao wametusupport kwa kufika katika tukio hili. Nawashukuru pia wote ambao wamefika na kuisupport event hii. Mabinti wa SAUT wametoka, wamekuja kusupport binti SAUT na kumwezesha binti wa SAUT kusonga mbele, asikate tamaa. Asante.
Kwa jina naitwa Flora Magabe, ni katibu wa mbunge jimbo la Nyamagana, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Wanawake na Hatamu, ambao tunafanya kazi na mbunge wa jimbo la Nyamagana katika masuala yanayohusu masuala ya wanawake na watoto. Yeah. Sisi mfano tunazidi kusapoti vuguvugu za wanafunzi mbalimbali katika vyuo au katika sehemu yoyote, kwa sababu tumeona ni vuguvugu ambazo zinawaunganisha pamoja, lakini zinachochea utaifa, zinachochea upendo, zinachochea amani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba mfano kama vuguvugu hili la SAUT Ladies Club ni vuguvugu ambalo linawakutanisha mabinti wote wanao wako SAUT, ambalo limeanzishwa bahati nzuri na makamu wa rais wa serikali ya SAUT, ambao changamoto zao kubwa kwa namna ambavyo tumeziona ni kwamba mabinti wengi wanakwama kuendelea na masomo kwa sababu hawapati fedha zile za fedha, mikopo ile ya serikali kwa wakati, na wanatoka kwenye shida, kwenye familia duni. Na kuna wengine ambao unaweza kukuta wako kwenye shule na chuoni, labda mwaka wa kwanza alibahatika akapata mkopo wa serikali kwa ajili ya kujikimu na mafunzo yake shuleni, lakini mwaka wa pili anakosa. Kwa hiyo unakuta mtu Kosa kuendelea na masomo kwa sababu tu hakupata ule mkopo.
Uwe structured, uwe strong.
Kwa sasa sisi tuna support vuguvugu hizi kwamba wanakutana pamoja, wanatiana moyo, wanachangishana kama leo ambavyo tumekata keki, lakini pia tume raise fund ambayo kiasi hiki kitaweza kusaidia mwanafunzi kuweza kuendelea na masomo.
Lakini tukisema hivi, wengine watawalazimisha kwa sababu ni watolewa watu tunawapeleka wapate training. Kitu kingine natuambia tujitahidini namna ya kuto mentorship watu wengine.
Lakini bahati nzuri katika hayo yote tumepata mtandao wa asasi za kiraia kuweza kujitokeza kwa mkoa wetu wa Mwanza kuweza kuwasaidia huyu mwanafunzi ambaye hakuwa
Kuna wengine kweli wanakuwa wamewezeshwa, lakini hawajielewi. Kwa ukimwelewesha atarudi kwa naye pamoja. Kwa ukishapata kwanza kundi lenu wewe wa kwanza, utaweza kuwafundisha watu wengine vizuri.
na fedha kwa ajili ya kujikimu katika shule. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zipo, sio moja, sio mbili, ziko nyingi sana ambazo zinajitokeza, na tunakutana na wananchi wengi kama hawa.
Tufanye mentorship position kwanza, kwamba sasa tumeanza tangia 200, tuna kanisa lingine, tunashika ile leo 10, tunapata leo watatu, lakini pia siku tunafikia sehemu ambayo ni nzuri.
Unakuta nimekwama, mwanangu hawezi kuendelea na masomo, tusaidie. Kwa hiyo ni lazima vijana wakija pamoja kutiana moyo, lakini kusemea yale ambao wanaona kwamba hayako sawa, sisi tunaona ni jambo la heri.
Kwa kuongea hayo, naomba tu niishie hapo, tuwatoshe sana, sababu kuna wengine wengi watakuja kutoa ya kwao, lakini mimi kwa leo nataka niishie hapo.
Na kwa hiyo taasisi zote za elimu ya juu, mimi rai yangu ni moja, wakiona vuguvugu yoyote ambayo ipo katika chuo chao waiunge mkono, waisapoti, na pia wawe sehemu ile, kwa sababu ukiwaacha wanachuo wenyewe na vuguvugu lao wenyewe, adui wa taifa hili anaweza akapitia zile vuguvugu.
Tunachokifanya, tumeanzisha kituo pale cha urasimishaji na uwekezaji biashara pale Msalani. Tuna chumba cha mafunzo kwa vikundi, hata tunapeleka vikundi, sio mtu mmoja mmoja, sisi inakuwa rahisi zaidi. Lakini kwa mtu mmoja tunatoa ushauri.
Kuna masuala ya ugaidi, kuna watu ambao wasiolipenda taifa letu la Tanzania, wakija wakiwapa vijipesa, tunaweza tukapata changamoto kubwa sana nyingine ikazaa changamoto nyingine.
Kuna mtu mmoja nikutana naye siku moja apata hela ya mirathi milioni 8, milioni sijamsema mpaka leo.
Kwa hiyo vyuo vyote viwe karibu na vuguvugu zote zinazoanzishwa katika vyuo vyao za wanafunzi ili kumonita, lakini kuwa sehemu yao.
Nakuja kuomba ushauri, nataka natamani nielewe au anaweza akawa kwa ajili ya mirathi. Nikamwambia ushawahi biashara? Akasema hapana, ila yeye anaona majirani zake wanafanya biashara wanafanikiwa sana.
Kama kuna changamoto chuo waone namna gani watatatua changamoto hiyo.
Nikamwambia kama unaweza.
Ukiwasikiliza mawazo yao, wanatamani kufika sehemu fulani, lakini pengine wanahitaji kushikwa mkono. Ukiangalia hata kwenye risala ya kwao, wanakwambia tuna changamoto, kuna wanafunzi wengine hawakupata mkopo wa serikali na wanataka kudrop shule. Kwa hiyo tunaona ngoja tujichange change hata tu raise fund kidogo ili tuweze kupata hela ya kuwasapoti. Mimi mmeniomba niweze kusimama kwenye zoezi la ukataji wa keki. Mimi nakubali, nitaungana pamoja nanyi ili tuweze kuwainua wale wanawake ambao hawana school fees. Na mnaweza tukaweka utaratibu muhimu ambao tukaweka mtaratibu endelevu, tutaona namna inayofaa bila kuathiri madarasani, masomo ya darasani. Tukaona tunaweza tukapush sehemu moja au nyingine ili ikawa ina fund. Kama mwanafunzi amefika hana school fees na hakuwa ana sifa ya kupata mkopo au mkopo ulipita pembeni, ili asiweze kudrop mafunzo, mimi niko tayari katika kupush hizo fund kwa namna yoyote ambayo tutaona inafaa, ikiwa ni kufanya fundraising au ikiwa ni kutafuta ufadhili au kuona namna ambayo tunaangalia labda kuna msichana ambaye labda kwa mwaka unaofuata anaweza akawa hana school fees, basi tukaungana wote kwa pamoja, alafu tukaona namna gani tunaweza kwa hiyo ikifika mwakani yeye hana shida hata ya kukosa darasani, yeye anakuwa tuna fund yake tayari. Lakini kuna jambo moja naomba niliseme, ukatili umekuwa mwingi sana na serikali imeweka mambo mengi ya kutokomeza ukatili, na nipongeze Chuo cha Mtakatifu Agustini kuja na ile dawati la jinsia kusaidia watu wote wanaokutana na ukatili. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia serikali imeweka utaratibu ambao wengi sana hawaufahamu. Kuna namba ambayo ukiipiga ukikutana na maswaibu, umefanywa ukatili, umebakwa au mtu amelawitiwa, au umeona mtu kawalawitiwa au kabakwa na hana jinsi, au mtu anafanyiwa ukatili, basi unapiga namba 116. Nani ameshawahi kusikia hiyo namba?
Hiyo namba ipo na inaratibiwa chini ya TAMISEMI. Ni namba 116. Yaani ukipiga hiyo simu unatoa taarifa ya mtu anayefanyiwa ukatili. Mimi niwatie moyo wanafunzi, usikae kwenye sehemu ambayo inakufanyia ukatili. Yaani usikubali kuona mtu yeyote anafanyiwa ukatili na ukanyamaza. Usikubali. Hebu toa taarifa. Ni namba 116. Serikali itadili na huyo mtu kwa namna ambavyo inafaa. Mimi naomba tutumie simu zetu vizuri. Ukimwona mtu ana shida, basi uweze kutoa taarifa hiyo. Sasa Mheshimiwa mwenyekiti wa SAUT Ladies, kwanza niwaletee salamu kwa Mheshimiwa Stanislaus Mabula, anawapenda. Ofisi yake itaendelea kusaidia kuratibu mambo mengi mengi ambayo yanaweza kuwasaidia wanawake kupushi mbele. Kipindi cha nyuma aliweza kutoa taweli za kike zaidi ya 10,000, kuhudumia watoto 10,000, na katika miaka 5 inayokuja tunatarajia kuhudumia watoto au wanafunzi 50,000. Kwa mimi nadhani kama kutakuwa kuna watu wana mahitaji kwa hapa chuo, kwa uratibu wako, hebu tushirikiane tuone namna gani mtoto asikose mafunzo darasani kwa kukosa taweli ya kike. Lakini pia kwa nini tumekuja na Dr. Rama? Halmashauri ina fursa nyingi sana. 10% ya mapato yake yanatakiwa yaende kwenye jamii, na yaende kwenye jamii ya makundi haya matatu: vijana kwa 4%, wanawake kwa 4%, walemavu kwa 2%. Na bahati nzuri iliyoje, sisi mabinti, nasemea for your position but I'm not, mimi sio binti tena. Mabinti mna fursa ya kupata mikopo hii kwa mafungu hayo hayo matatu. Unaweza ukachukua kwenye walemavu kama wewe ni mlemavu, na unaweza ukaingia kwa vijana, na unaweza ukaingia bado pia kwa nani? Kwa wanawake. Tutumie hizi fursa ambazo zipo tayari za serikali ili ziweze kutupushi mbele. Ile ni mikopo isiyokuwa na riba kabisa. Nimetembea nimeona kule kuna mabinti wanafanya shughuli ya uchuuzi, nimeona kuna mabinti wanafanya shughuli ya ujasiriamali, uongezaji wa thamani. Tusiwaache hawa wakapita hivi hivi. Tutumie fursa hizi. Mikopo ya halmashauri ile ni kodi ya wananchi, ni haki yenu. Kwa hiyo kuto kuzitumia sio sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawatia moyo tutumie na fursa ambazo zipo tayari na pengine hazijatumiwa. Ukiangalia katika wajasiriamali wote walioko hapo, hakuna kikundi hata kimoja ambacho kimenufaika na serikali. Kwa nini? Pengine hakina taarifa. Kama kipo kikundi hapa kinataka kuzalisha mali, uongezaji wa thamani, hebu kituleteni ofisini haraka tucheze kama Pele. Mheshimiwa wa upo, watakosa kweli hao? Watakosa kweli hao? Unapata cha milioni 20 hapa. Mtapata. Tumieni fursa zilizopo. Badala ya kutoka hapa kuuza utu wako, ukatoka ukaenda ukawa kipozeo, au ukafanya biashara ya ngono, au ukafanya chochote. Kwa nini usitumie fursa za serikali zilizopo? Tuna mikopo ya halmashauri for free na haina riba. Hivi kweli ni wanafunzi kweli? Wanafunzi wanapika keki, wanatengeneza sijui nini, kweli wanakosaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kuwasapoti na katika fursa zozote ambazo zinapatikana katika serikali, sisi ndio wawakilishi wa wananchi, ndio wapiga debe yenu, tuwasaidie. Tusipofanya hivyo tutapata dhambi kwa Mungu.
BMG pamoja daima.